Maonyesho ya Kimataifa ya Biashara ya Utoaji wa Huduma ya China ya mwaka 2020 yanafanyika sasa hapa Beijing. Kauli mbiu yake ni kutoa huduma duniani, kuleta faida ya kunufaisha. Na je, yataleta faida gani kwa nchi za Afrika? Mambo, ni rafiki yako Masika. Leo niko katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya utoaji wa huduma ya China hapa Beijing. Na maonyesho hayo yamevutia nchi za Afrika kama vile Rwanda na Mozambiki kushiriki. Na leo nimepata fursa ya kushiriki kwenye mkutano wa kuvutia uwekezaji nchini Rwanda. Na basi watu wanajiuliza kwamba je, kuna fursa gani za uwekezaji kati ya China na Rwanda na China za Afrika? Basi leo fuatana nami na twende kuangalia. Roboti hiyo inaniongoza kuelekea mkutanoni.
Kama mnavyojua, ili tatizo la COVID-19 limefanya biashara ya dunia nzima kusimama, na nimefurahi kuwa hapa leo kwa sababu naona China imekuwa ikifanya kazi nzuri kupambana na huu ugonjwa, na sasa tumeweza kukutana hapa kuzungumzia utoaji wa huduma na tuko hapa sisi kama Rwanda kwa sababu tumekuwa tukitumia njia za mtandao kuuza kahawa, kuuza pilipili na kuuza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na mambo ya utalii, na hiyo imetufanya sisi tupate huu mwaliko kuja kujadiliana na kuweza kuongea na wawekezaji mbalimbali kuwaonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo wanaweza kwenda kuwekeza au ni sekta gani ambazo wanaweza kwenda kuwekeza Rwanda. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa na nadhani hii inaleta mwamko kati ya wawekezaji mali kuja Rwanda na vile vile katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo tukizungumza na China, na uzuri ni kwamba serikali ya China iko tayari kusaidia bara la Afrika ili kuongeza bidhaa za Afrika katika soko la China.
包括它这个营商环境非洲第二呀，然后整个互联网的接入啊，然后这个年轻人的这个受教育率啊，我觉得是非常看好的啊。我觉得像这样的话，今天听完之后，我会回去重点向我们公司做一个推荐的。
你的投资环境还是比较好的，尤其是涉及到安全的、涉及到环境的、涉及到这个经贸政策的，所以可能对以后就是涉及到国际贸易啊，还是涉及到这种相关的投资和运营啊，可能我们会把这边方向吧。
Hapa tunaona kuwa bidhaa zinazotangazwa ni kahawa ya Rwanda na sosi ya pilipili hoho na chai. Kana na maendeleo ya biashara kupitia mtandao kati ya China na Rwanda. Bidhaa hizo Wachina wanaweza kununua katika jukwaa la biashara kupitia mtandao la Taobao. Kuna wakati katibu mkuu wa kamati ya uchumi wa Afrika ya Umoja wa Mataifa Bi Vera Songwe na balozi wa Rwanda nchini China Bwana Kimonyo waliingia kwenye chumba kinachouza bidhaa mubashara kutangaza bidhaa za Rwanda, na ndani ya sekunde moja jumla ya pakti 3,000 za mbegu za kahawa ziliuzwa. Nataka kuuliza, je, unadhani bidhaa gani kutoka Afrika ni maarufu sana hapa Beijing na unatarajia uwekezaji gani kutoka China barani Afrika? Basi toa maoni yako. Mimi ni Masika nasubiri kusikia kutoka kwako.